Aprili 25, 2022 bunge limeahirishwa kufuatia msiba ambao umelikumba bunge hili baada ya kifo cha aliyekuwa mbunge wa viti maalum mkoa wa Rukwa Mheshimiwa Irene Ndyamkama aliyefariki dunia siku ya tarehe 24 Aprili 2022 katika hospitali ya Tumbi Kibaha mkoani Pwani. Wabunge mbalimbali wameeleza namna ambavyo wameguswa na msiba huo na namna ambavyo watamkumbuka Mheshimiwa Irene na namna ambavyo alikuwa akishirikiana naye katika majukumu ya kibunge.
Naitwa Charles Mwijage, ni mbunge wa Muleba Kaskazini, mkoa wa Kagera.
Sawa, pengine unazungumziaje msiba wa mpendwa wetu Irene?
Ya Mheshimiwa Irene ametutoka kama mlivyopata taarifa. Ni jambo la kusikitisha, tumefanya kazi naye, lakini Ijumaa tukiwa na kikao hapa, tumaliza kikao cha Wizara ya Utumishi, tulikuwa naye anazungumza kawaida, tunacheka naye, na mimi ni jirani yangu tunavokaa pale bungeni, na ni amewahi kutembelea sana katika mambo ya siasa katika mkoa wetu, ni makampeni wa Chama cha Mapinduzi. Basi tukazungumza uzuri, tukaenda wote mpaka kwenye ile afra ya iftar ya NMB tukaagana. Basi ilikuwa ni majonzi jana tulipopata hizo taarifa kwamba mwenzetu hatuko naye.
Pole sana mheshimiwa. Pengine umeniambia alikuwa ni jirani yako.
Asante sana.
Pengine mkikaa pamoja, nini hasa alikuwa anakuzungumzia? Alikuwa ni mtu wa namna gani hasa?
Irene ni kijana, mapenzi ya Mungu yametimia, na kama nilivyoeleza alikuwa anakaa karibu na mimi, na mara nyingi alipenda kabla hajazungumza alipenda kujadili hoja zake na wabunge jirani zake, na hasa mimi kama mbunge mwandamizi alipenda kuja kwangu kuniuliza, na hata wakati mwingine nikizungumza hata kuchangia bungeni angeweza kuja bila hata kuogopa. Namzidi sana umri, anakwambia hapa hapana, hapa haikuwa sawa. Mnaanza kuzungumza, sema nilimaanisha hiki, asema nimekuelewa au sio sawa. Alikuwa ni kijana mwenye uthubutu wa kuhoji, alikuwa ni kijana mwenye uthubutu wa kuhoji, lakini mwenye kupenda ushauri.
Endelea kufuatilia Uhondo TV kwa taarifa mbalimbali ambazo zitaendelea kujiri. Hizi ni ripoti kutokea hapa bungeni jijini Dodoma. Mimi ni Emmanuel Chazi, mwenzangu ni Fadhili Komba. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare.